Maafisa wa polisi wa kukabiliana na ghasia nchini Kenya wamekuwa na wakati mgumu kukabiliana na waandamanaji kutwa nzima nchini Kenya, haswa jijini Nairobi kwenye kumbukizi ya mwaka mmoja ya maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024.
Albert Ojwang, tuseme Albert Ojwang, tunataka kumwambia hii, we are tired in the regime of Kasongo.
Na tumekuja leo kuandamana kwa sababu ya wale wenzetu ambao waliweza kuuawa last year 2024, na tuko hapa siku ya leo kusimama na wale wazazi ambao watoto wao walikufa. Tuko hapa kusema ya kwamba tunataka justice kwa hao ndugu zetu ambao waliweza kukufa hiyo siku.
Maandamano hayo yakishuhudia mauaji ya zaidi ya watu watano kwa kupigwa risasi na kuuawa, wengine zaidi ya 50 wakikimbizwa hospitalini wakiuguza majeraha mbalimbali, wakiwemo maafisa wa polisi. Maandamano hayo yakishuhudia kuzimwa kwa vituo vitatu vikuu vya televisheni nchini Kenya ambavyo ni pamoja na NTV, K24 na KTN News baada ya vituo hivyo awali kukatalia mbali agizo la mamlaka ya mawasiliano nchini Kenya kukatisha matangazo ya moja kwa moja ya maandamano, hatua ambayo imekashifiwa na vyombo vya habari, viongozi wa upinzani.
Lastly, we also are very concerned about the disturbing reports of intimidation from the Ruto regime of the media.
That the right to information is a constitutional right.
Maandamano hayo yakifanyika katika kaunti mbalimbali zikiwemo Kiambu, Murang'a, Nyeri, Homa Bay, Kisumu, Nakuru, Machakos, Trans Nzoia, Kitui, Kirinyaga, Makueni, Mombasa, Narok miongoni mwa maeneo mengine.
Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Leo vijana wamejitokeza kwa wingi na tuko hapa kusema mambo ya Wetangula tawe.
Haki yao. Tunaandamana kwa amani, askari wanatuua. Na hatusikizwi. Kwa hivyo tunataka tusikizwe. Tusikizwe, kilio yetu isikizwe. Kama sio hivyo tuendelea kuandamana mpaka dakika ya mwisho.
Mimi nasema one time siku zombo hatutateseka manze.
Unajua leo maandamano leo theme ni end police brutality. Wanatuua sana, wanatunyanyasa sana, kuna wizi sana hii Kenya, kuna uongozi mbaya hii Kenya. Adui ni Kasongo, askari na watu wake wote, kabineti yake yote.
Rais William Ruto aliyekuwa anahudhuria hafla ya mazishi kaunti ya Kilifi akiandamana na kiongozi wa ODM Raila Odinga wakitoa wito wa utulivu na kujiepusha na uharibifu wa mali.
Hata wale wako na maoni tofauti, hata wakati wa maandamano pia tuhakikishe ya kwamba maandamano yale yasiwe ya fujo, yasiwe ya kuharibu mali, yasiwe ya kuharibu amani katika taifa letu la Kenya, kwa sababu hatuna taifa lingine ambalo tutahamia mambo yakiharibika hapa.
Maandamano imehalalishwa na katiba yetu, lakini maandamano yanataka ifanyike kwa njia ya amani. Sisi tulikuwa tunafanya maandamano miaka miwili iliyopita, na tulikuwa tunasema tunataka kufanya maandamano ya amani, lakini ubaya ni ya kwamba tulipokuwa tukitoka namna hii, tear gas inapigwa kwetu. Sasa kila kianza namna hii, vijana vile wanaanza kurusha mawe. Tunataka tuache mambo kama haya.
Ikiwa ni mwaka mmoja tangu kilele cha maandamano ya mwaka jana ya kupinga mswada wa kifedha mwaka 2024, maelfu ya vijana wamejitokeza katika barabara za jiji la Nairobi kuwakumbuka waliofariki katika maandamano hayo. Ripoti kutoka jijini Nairobi. Jina langu ni Duncan.